Ya, nafikiri bana, siku za nyuma kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu msanii Jay Melody, ikisemekana kuwa tangu afanye kolabo yake na msanii Diamond Platnumz, hapo ndipo nyota yake ilichukuliwa na Diamond Platnumz. Pia kuna klipu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Jay Melody alipokuwa studio na Diamond Platnumz, na ikisemekana kuwa hapo ndipo alipokuwa amechukuliwa nyota yake. So kuna video hapa, hebu itazame kwanza hii video.
Hivi mnamkumbuka Jay Melody? Jay Melody unamkumbuka? Ni mtu ambaye alihiti sana, lakini alipofanya nyimbo na huyu hapa mtu fulani, umeona eh? Sasa angalia hilo tukio alomfanyia. Umeelewa maana yake? Yaani mtu akija kikushika hapa begani, ana uwezo wa kuchukua makende yako ama ana uwezo kuyapozesha. Lakini mtu akija kikushika hapa kichwani, anachukua nyota zako zote. Yaani anachukua mawazo yako yote uliokuwa nayo kichwani.
So kwa hapo ndiyo inaaminika kuwa Diamond Platnumz wakati yuko studio na Jay Melody kuweza kumshika kichwani, hapo ndipo inaaminika kuwa Jay Melody alipochukuliwa nyota yake. Pia tunafahamu kuna baadhi ya watu tofauti tofauti ambao ni maarufu wakubwa kwenye mitandao ya kijamii wamewahi liongelea ili la Jay Melody kuweza kuchukuliwa nyota na Diamond Platnumz, kwani tangu wafanye collab na Diamond Platnumz kwa kipindi hicho, inaaminika kuwa tangu hapo Melody afanyi vizuri tena, yani atoi ngoma kali tena. Sasa ili kuweza kuliweka sawa ili, so ukipitia kwenye Insta story ya Jay Melody kuna moja ya ujumbe ambao ameweza kuandika. So ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka hivi: kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu, sijui usisikilize mziki wangu, na kama ulikuwa husikilizi endelea. Mnanifanyia barring kwenye comment, mnatengeneza clip, mnanifuata DM ili tu nisiwe sawa. Kwa hiyo sanaa yangu ikifa ndo mtakuwa sawa, au don't do this to me, mmekubali kuniacha, lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuwa Jay. So kisha Jay Melody akaendelea tena kwa kuandika hivi: mnanihofia sana alafu bila sababu. Mimi siishi dunia mnayoishi nyinyi. Sifanyi mziki kupata mademu, kuwa namba moja, wala kuwa mvuta bangi kama nyinyi. I'm doing this kwa sababu mimi ni maskini sana. Kwetu nafanya mziki nipate pesa ya kuzilea familia zangu. Mimi sio mshamba kama nyinyi. Mmenitafuta sana, mmenikosa sasa. Mmepata cha kunishushia. Hiyo kolabo imewauma sana. Si mlikuwa mnapiga debe wapewe wasanii wenu, hamuhofii na wao watachukuliwa nyota. Acheni hizo. So hivyo ndivyo alivyokuwa amemaliza mkali wa kubembeleza, mkali wa nyimbo fulani hivi za watoto wazuri Jay Melody. So ipo hivyo. Unadhani je, ni kweli tangu Jay Melody aweze kufanya kolabo yake na Diamond Platnumz, ni kweli labda kwa wakati huo au tangu umeanza kumsikia ni kweli kimziki ameshuka au ni propaganda tu za mitandaoni? So utaweza kushusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.